Uishi maisha marefu. Sauti ya Mungu huwa inakuwaga na upole sana wakati inamtafuta mwanadamu. Mateso mengi wanaopitia wengi miaka ya sasa, au kwenye ndoa, kwenye ofisi, kijamii, kifamilia na sehemu zinginezo au nyinginezo. Kwa sehemu kubwa ni kwamba walishindwa kuifuatilia ile sauti ya upole ya Mungu inayokuwa inawaongoza kwenye mambo muhimu yanayohusu maisha yao. Yaani Mungu anafahamu kabisa mwanadamu anatakiwa akae kwa furaha, lakini ili furaha yake ipate kudumu na kupatikana kwenye maisha yake, aliweka kanuni. Aliweka kanuni. Kanuni. Ukiona ndoa yoyote inasumbua, ujue kuna somewhere mwanamke au mwanaume amekosea password. Ukikosea password, hata kama kifaa kilikuwa ni cha kwako, maadamu kinafunguliwa kwa password, huwezi kukitumia mpaka utumie password husika ile ile, utafanikiwa. Wanawake wengi wanakosea password kwenye ndoa zao, ndio maana wanalia. Mabinti wengi wa siku hizi wanapenda harusi sana, lakini hawazipendi ndoa. Wanafurahia sana kuolewa, lakini kuishi maisha ya ndoa hawawezi. Wanapendeza sana, wanavutia sana wakiwa mabinti, wakishaingia ndani kumbe ni wachafu, hatujawahi kuona. Kwa hiyo kule mwanzo walikuwa wana pretend tu, walikuwa wanafanya maigizo, yani wanatengeneza sura ya ubora, wanawali, kuonekana binti mzuri, mnyenyekevu, anaweza kuishi vizuri na mume au mchumbie kamanda afike kwako. Unajua upendo unatengenezwa na vitu fulani fulani. Upendo unatengenezwa na vitu fulani fulani. Inawezekana the way ulivyokuwa una behave, vile ulivyokuwa ukitembea, namna ulivyokuwa ukiongea, namna ambavyo ulikuwa una muonekano, mwanamume akaona wow, hiki si ndio chombo bwana. Kwa sababu wanaume tunachagua kwa kuona. Kwa kuona. Maombi ni sehemu ya go ahead tu, lakini kwa sehemu kubwa tunachagua kwa kuona. Ndio maana utaona hata kibiblia tangu kale walichagua kwa kuona. Mnaandaa mabinti mabikra wanapita mbele, mtu anaona, mfalme anaona, anajichagulia yule aliyemridhia. Alimridhia kwa mwendo, alimridhia kwa maumbile, kwa mwonekano, kwa upole wake. I don't know, sielewi. Hivyo sasa miaka ya sasa kumekuwa na changamoto. Mabinti wengi ni mapretender, vijana wengi ni mapretender. Unaonekana ni mtu mwenye uwezo, mtanashati, msafi, mstaarabu. Binti wa watu anazimika, anaona wao, hapa sasa ndo nimepata kidume ise, hapa sasa nimepata mwanaume, huyu ndo mwanaume ambaye nilifahamu kuishi naye, ndo huyo hapa. Lakini asilimia kubwa anachotaka kukilenga leo kuzungumza sio tu kule kuona, lakini namna ya maandalizi ya mtu ndani kwa ajili ya yale maisha aliyokusudia kwenda kuyaishi baadaye. Hawana walio wengi. Yaani wanaona mita 2, hawaoni maelfu ya miaka, hawaoni mamia ya miaka, hawaoni makumi ya miaka, hawaoni matano ya miaka mbele kwenye maisha yao ya ndoa. Wenyewe wanaona saizi, mpenzi wangu ana gari, nyumbani kwake ana friji lina nyama ndani, lina matunda, si kimekwenda kimerudi. Mama, hayo matunda yasiwe sababu ya wewe kuingia kwenye hiyo nyumba. Ukumbuke matunda yanaoza, nyama zinaoza ama zinaisha. Yaani nyama ndani ya siku 3 inatakiwa imeisha, imeliwa. Sawa sawa, matunda ndani ya siku 2 3 yao yameshaliwa. Lazima uelewe. Lakini mume hakai, sio wa siku 3. Yule anaendelea, haozi haraka, yani anakuwepo. Sasa kama uliingia kwa sababu ya uhandsome wake, uliingia kwa sababu ya ubeautiful wake, mwanamke ukampenda kwamba huyu mwanamke ni very very beautiful, ni mzuri kweli kweli, nimemkubali. Mwanangu anaweza kaa na pretend, anafanya maigizo kwa sababu ni mtego ametega hapo ili aweze kuingia unase, muingie pamoja kwenye familia. Kwa nini watu wanaachana saizi ovyo ovyo? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Vijana hawafanyi uchunguzi wa kina kwa familia wanazoenda kuchukua wanawake. Chunguza, sema hey, ilikuwa ni mambo ya kizamani sana we brother. Kuchunguza chunguza kitu gani brother? Mimi nimemkubali nachukua. Kwani bei gani brother? Sawa kamanda, chukua.
Sisi tuko hapa tunasubiri kuona unavyoongeza idadi ya wanaoachwa na wakuachika. Yes, au walioacha. Sikiliza nikwambie, maisha huwa hayataki maigizo. Maisha yanataka uwe serious. Na ukiweza kuwa serious utaona baraka za Mungu. Watu wanakosa baraka za Mungu kwa sababu maigizo ni mengi mno. Maigizo ni mengi. Binti anafika ndani ya ndoa, kumbe ni mtu mchafu, hawezi kabisa kuandaa nyumba, hawezi kuandaa mume, hawezi kuandaa watoto, ni mtu mchafu chafu aliyepitiliza, mpaka unaogopa kwamba mtu kama huyu mbona hakuwa hivi nyakati na moa, mbona hakuwa hivi nyakati na mchumbia? Ni kwa nini? Ulikurupuka, ukufanya research, ukufanya uchunguzi wa kina. Ungefanya deep research na uhakika ungegundua kwamba mtu unayemchukua ni wa aina gani. Siku za kwanza anakuwa msafi, ana nini, anajitahidi, si amekuta nyumba yako safi, mazingira masafi, kila kitu kisafi, utaenda naye, utaenda naye. Sasa mtu yote anayeigiza siku zote tu utamjua, atachoka. Kuigiza huwa kunachosha. Kuigiza huwa kunachosha. Kunachosha. Anaweza kaigiza mwanamke ni mnyenyekevu sana, lakini kumbe sio mnyenyekevu. We muache tu na maigizo yake, kuna siku tutajua. Kwa sababu ndoa sinaishi kwa password, na hizi password ni Biblia, ni maandiko matakatifu. Maana Biblia inasema hivi, password ya kwanza niitoe. Biblia inasema hivi, enyi wake watiini waume zenu. Yaani anaanza na wanawake, watiini waume zenu. Unaelewa maana ya kutii? Kutii ni ku kneel down, ni kushuka kwa jambo lolote. Maana anasema baba ni kichwa cha nyumba. Kama baba ni kichwa cha nyumba, manake mwanamke, inasema kitabu cha Mwanzo, utaishi katika hali ya kutawaliwa na mwanamume. Wanawake wa siku hizi kutawaliwa mtaki. Ndio maana mnakosa baraka, mnakosa umbali wa ndoa, mnakosa kuwa na furaha kwenye maisha yenu. Kwa nini? Ukivunja kanuni moja, ujue umevunja kanuni mbili za mbele. Ukivunja kanuni mbili, umevunja kanuni zote za maisha katika maisha yako yote. Kila kitu umeshaharibu. Kwa nini? Hapa mwanzoni. Ukumbuke password ya pili kwa mwanaume anasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kumbe mwanaume anapenda mwanamke mtiifu. Kama wewe sio mtiifu, huwezi kupendwa milele. Kodhi, hakuna mwanaume komando. Hakuna mwanaume komando anayeweza kuishi na mwanamke mwenye kiburi. Uliza Vashti, utaelewa kiburi cha Vashti kilimfanya siku hiyo hiyo afukuzwe kwenye jumba la ufalme. Angali alikuwa ni malkia mke wa mfalme. Aliondolewa kwenye jumba la ufalme, akaletwa binti anaitwa Esther. Akaolewa siku hiyo hiyo na mfalme na wakaishi maisha mazuri. Siku hizi mmekatana, ustawi wa jamii, jamii, jamii ya ustawi, ustawi wa jamii, jamii ya ustawi. Utaferi, acha upumbavu. Utaferi, acha ujinga. Watu wameenda kwenye hizo jamii na jamii za ustawi, mwisho wa siku wao wenyewe hata hawajastawi. Hao hao jamii ya ustawi wenyewe wanalia kwenye ndoa zao. Unastawisha nini? Upumbavu mtupu tu, hamna lolote. Ukimheshimu Mungu, hata jamii ya ustawi, ustawi wa jamii huo wala hutasumbua, wala hawatapata shida. Hakuna, utapata wapi shida? Hiyo ni miradi ya watu tu. Kweli wanajaribu hata kutumia njia hizo kwamba labda tusaidie wanandoa. Huwezi kusaidia mwanandoa awaye yoyote. Tangu ameleta hizo jamii au huo ustawi wa jamii, ndoa ngapi ziko salama? Ngapi? Sema mwenyewe. Nitamshtaki kwenye dawati. Kweli umemshtaki kwenye dawati, sasa umefanya nini? Umepata nini? Ulichokipata, umepata furaha ya maisha baada ya dawati. Dawati ndo mume wako. Dawati ndo uliokuwa umeenda kuolewa ili uende kuishi kwenye dawati. Acha upumbavu. Uwe mtii, mtii Mungu, mtii mume wako, kaa chini. Huyo ni mume. Hata ufanyaje haitabadilika yeye kutokuwa mume, atakuwa mwanaume tu. Ndiye baba wa watoto wako. Kaa chini. Nyakati za nyuma wanawake walikuwa ni watiifu kupita maelezo na kuchana. Ndio kuta ndoa zilienda, maisha yalienda, na watoto tukakua, ndio hivi tumekuwa watu wazima. Wazazi wetu walijitahidi. Sasa siku hizi utandawazi umekuwa mwingi, ukipata kihela kidogo mnakimbia kwenye ndoa, unakaa na mume wako siku mbili tatu, umepata kibwana chenye hela, umeondoka. Sio wavumilivu, ni watu wenye matusi, watu wenye viburi. Alafu bado mnatafuta maisha mema, maisha bora. Mimi si nini, kimekwenda kimerudi. Haya maisha, usipende kuendeshwa endeshwa. Hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa bila kuendeshwa. Kila aliyefanikiwa aliendeshwa. Ukifanikiwa upande wa Mungu, ujue unaendeshwa na principles za Mungu.
Ukifanikiwa nje na Mungu, jua unaendeshwa na principles za waganga. Lazima uendeshwe. Hii dunia ni ya kuendeshwa. Acha vidoctrine vya kijingajinga, vya elimu vya kijingajinga vinaendelea siku hizi. Utasikia usipopendwa, usiponipenda wewe, madam najipenda mwenyewe. Vingine utasikia mpaka vinatoa na nyimbo. Mimi msipo, bora nikiachwa, bora niachwe na wanadamu wote duniani, lakini madam Mungu ananikubali. Mungu hawezi kukukubali. Kama watu wamekuacha, ujue na Mungu amekuacha. Mungu hajai mkubali mtu aliyeachwa na watu. Yaani watu wote tukuache, afu useme Mungu utakuwa naye. Sio kweli. Kwa andiko lipi? Kwa andiko lipi? Lazima watu wakupende, lazima watu uwapende. Biblia inasema yeye Yesu alikuwa kwa kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Acha kutuletea maneno ya kushindwa hayo. Wanadamu ni lazima tuwapendeze. Mpendeze mme wako, mpendeze mke wako, pendeza mchungaji wako, pendeza rais wako wa nchi. Ishi nao vizuri watu, viongozi wako, hata mabalozi wako wa nyumba kumi, ishi nao vizuri, itakusaidia. Kutakuwa hakuna mambo ya kijingajinga kwenye taifa. Masheria yamekuwa milioni 2 nchini, lakini majitu wapi hayakamatiki. Tunga sheria, tunga na wewe, hamna lolote, mpaka zimekuwa business sasa. Tunga sheria, ukivunja ni piga hela tu. Maana sasa inabidi watu waanze kupiga hela tu kupitia watu yani. Unazingua sheria inatungwa. Ukivunja unapigwa hela. Kuna nini kitu kingine? Ni hela tu. Ni business. Kwa ajili ya nini? Kiburi. Kiburi kimesababisha kuwa na sheria. Na sheria zimesababisha kuwa zimebadilika kuwa miradi. Ni uchumi wa watu, ni fedha kwa watu, ni maisha kwa watu. Wanalea watoto, wanasomesha kwa sababu ya kiburi chako. Wamekwambia hapa nenda spidi 50, unaenda spidi 80, unaenda spidi 100. Utapigwa hela tu. Piga hela. Tena faini piga hata ingekuwa 300,000. Piga. Mimi ni mtu wa barabarani sana. Na drive barabarani magari au gari niseme. Unapovunja sheria utavunjwa wewe. Maana pale hujavunja sheria, umejivunja. Ndio tafsiri ya sheria. Wanapokuambia umevunja sheria, maana yake umevunja, umejivunja. Maana utakayeumia ni wewe. Nani anaumia? Yeye anakupiga tu mkono pap, weka pembeni. Umekwenda spidi zaidi ya utaratibu uliopangwa eneo hili. Oh, bosi, fande, sikiliza, unajua nini? Unajua nini? Nipe leseni yako. Tunakuandikia. Oh, oh. Ngo nini? Wewe mwenyewe ndio uliyevunja utaratibu. Ukivunja kanuni za Mungu, kilio ni haki yako. Kilio ni haki yako. Ndoa ni utaratibu. Na utaratibu ndio ndoa. Mmenielewa? Utu tu mwanamke ambato tunaoa siku hizi utu. Kakishafika ndani ya ndoa, unajua ndoa nimesema pale nyuma inajengwa na vitu vingi. Lakini kitu cha kwanza ni ukomavu ndani na uvumilivu. Ukisema ndoa sio kuvumiliana ni uongo. Hivyo ni mafundisho vya wapumbavu ambao wamechoka akili. Mungu mwenyewe anatuvumilia. Unataka kusema nini wewe? Mungu mwenyewe anakuvumilia wewe. Sembuse vindoa vya duniani, umezaliwa na jitu limetoka huko Ndanyera huko, afu wewe unakuja unaona umetoka Ntapwisi huko, mmekutana ghafla hawa hapa, na siku hizi wenyewe hamtaki hata kuchunguzana. Alafu sema hamtavumilia. Ndoa ni paradiso ndogo. Ni kweli ni paradiso ndogo, ila ni jehanamu ndogo pia. Kwa wapumbavu ni jehanamu ndogo. Huna akili timamu unasema paradiso ndogo. Wenye akili timamu wanaoshika maagizo ya Mungu ndio utaiona paradiso. Lakini nje ya hapo, nisikudanganye, utavumilia tu. Unaolewa, unamwona kijana ni msafi, mweupe, anaongea vizuri, ananukia marashi mazuri, nyumbani kwake kuzuri. Kumbe hujamjua. Mnakuja mnaoana sasa, mko ndani ya ndoa. Kumbe jamaa akilala usiku ni mdomo umeachama tu. Udende unapita humu mpaka kwenye masikio. Mwanamke unakuta afu jamaa anakoroma, domo linanuka. Ile paradiso unaanza kuona kama inafeli hivi hivi, paradiso naiona kwa huyu jamaa. Domo linanuka, nyumba chumba chenyewe hakina dirisha, na kama kina dirisha limefungwa kwa kuogopa wezi, wataingiza mkono watachukua smartphone. Kwa mna siri madirisha. Jamaa ndo anapumua, afu mdomo unanuka na anakoroma. Paradiso au sio? Upendo unaanza kushuka Kwa jamaa yako taratibu nashuka, na kwa kuwa mmezoeana, jamaa linaweza likakufokea muda wowote, kwa sababu tu umechelewa kupasha maji ya kuoga. Mambo ya kipumbavu kabisa. Wanaposema ndoa ni kuvumiliana, ujue kabisa ni Biblia. Biblia haijakurupuka, na ndio maana hakuna mahali Biblia inasema ndoa ni paradiso. Hakuna. Huo watu waanza kupigwa laana kwenye bustani Eden, utakula chakula chako kwa jasho na utazaa kwa uchungu. Paradiso ndogo ndoa. Ilishafeli kwanza mapema kule. Ndio maana sababu Biblia inasema kuna tunda la uvumilivu. Unafikiri kuvumilia nini? Kuvumilia kusoma Zaburi 2? Au ulifikiri kuvumilia nini sasa? Unachofikiria ni kuvumilia nini? Ni maisha ya kila siku, ni pamoja na maisha ya ndoa. Lazima uvumilie. Kuna mahali unakuta mume wako hana chochote, na wewe ulifikiri mume wako labda ni mtu anayechapisha pesa. Ukiwa mchumba sasa anakupa chochote. Naomba baby unisaidie, please my dear, my sweet, my honey, I love you. Umeamka vizuri mpenzi wangu. Samahani. Samahani. Niko naomba unisaidie 100,000 baby. Tunaenda pikniki. Anakutumia tu fa. Hatumi 100,000, anatuma 150,000. Unajiona uko paradiso. Yaani unajiona mke wa manyanya. Huko kwetu manyanya ndo mtu mwenye hela hela. Unajiona ni mke wa Bakhresa, ni kwa kule Dar es Salaam, yani unajiona mke wa Mo Dewji. Besti utakapofika ndani, kwa sababu mume wako hajawahi kuonyesha kama mashine kakuchapishia hela. Hajawahi kukuonyesha. Kumbe pesa huwa anatafuta na hauto hata hujui anatafuta kwa njia gani. The end of day huyu mwanaume anaishiwa fedha. Umekuja na ile sura ya kujua mume wangu mimi ni mwenye fedha bwana. Utaniambia hakuna kuvumiliana hapo. Unaamka asubuhi ni nyanya chungu tu, hela inatosha kwenda kununua nyanya chungu peke yake. Ulizoea kula vitu vitamu, friji alikosi nyama, matunda, juisi, nini. Ha? Best. Niliwahi kusikia kipindi fulani. Oh, ndoa sio kuvumiliana. Kama kuvumiliana kwa kuna haja gani? Mabatani yako long, kuna somewhere ukiminya hayalii. Hilo ndio tatizo. Ukitaka kuishi vizuri katika dunia hii, chunga sana kitu kinaitwa password. Mungu ametuwekea password ili tuweze kuishi salama. Na kueleza ukweli. Ameweka password. Wewe uliokoka unataka kubarikiwa na Mungu, kuna password, kuna maelekezo yani. Hizo ndo password za wewe kufanikiwa ukiwa ndani ya wokovu. Kwa sababu mwanadamu pasipo password hawezi kutoboa. Uwe upande wa giza, kuna password zao, wana kanuni na utaratibu wao. Hizo ndo password. Usipozifollow hizo, umefeli maisha. Upande wa Mungu vile vile tunazo password. Hizo password ndizo zinazofanya sisi kufungua baraka. Ukizipuuzia ukazichukulia kawaida, you gonna fail. Utafeli. Na ukifeli, msiba ni wa kwako. Ukifa wewe hautakuwa wa kwanza. Wameng'oka watu wazuri kupita unavyofikiria wewe. Wameng'oka ma beautiful, wameng'oka ma handsome, ma HB. Handsome boy. Handsome boys wengi wameng'oka duniani, wamekwenda. Walikuwa wazuri, likipita tu najua limepita huko, hata kama hujafungua mlango, kahewa tu kakipitisha hata kwenye madirisha unajua limepita, maana perfume yake mnaijua mtaa mzima. Jamaa linanukia, lilikufa na halipo duniani. Sembuse wewe mla nyanya chungu. Zingatia sana kanuni, zingatia sana password. Utakuja kufeli siku ya kicheko chako. Yaani siku ambayo unatakiwa ucheke ndio siku utakaolia. Epuka sana madoctrine, mafundisho ya kijingajinga yanayoendelea mitaani huko. Yaepuke. Mwanamke kuwa mvumilivu. Ukitaka kupendwa sana na mwanaume, uwe mtiifu. Mwanaume hata angerudi saa 8 za usiku, shetani asikutege kwa hilo. Wewe mfurahie mume wako. Baby, nilikuwa nakuwaza. Nilikuwa na hofu baby kwamba kweli utarudi salama. Umerudi salama mume wangu, Mungu akubariki, akulinde. Nilikuwa sipati usingizi. Hivyo mwanaume mwenyewe anaanza kujiuliza, hivi nimeoa mwanamke, nimeoa malaika? Yaani hata kama alikuwa ni mtu wa kuharibika kwa kiwango gani, itafika mahali yeye mwenyewe huko aliko kwenye mizunguko yake Atajiuliza kwamba mimi ndo mwenye makosa katika ndoa yangu. Mke wangu ni mnyenyekevu, ni mtiifu, ananipenda, ni msafi, ananiandalia chakula, hajui kubishana na mimi, ni mwanamke smart, na feli wapi mimi? Atarukaruka na mikina mama chanja huko nje, atarudi baadaye atagundua kabisa ana feli, anapotea. Kwa nini? Kuna mtu mmoja anatii. Yesu kwa kutii mpaka mauti ya msalaba, Mungu alijivunia juu mbinguni. Angeanza kushindana na Mungu kwamba umenileta mimi huku, angalia sasa, cheki cheki cheki, yaani mimi napigwa, navuliwa nguo mimi navishwa taji ya miba mimi, Nimeacha baga huko mbinguni, nimeacha bata, watu wanakula bata, watu wanaimba, vinanda vinagongwa, eh? Watu wanaenjoy wanaimba, mimi huku nakuja napigwa, natemewa mate, mimi. Hakubishana, anasema alinyamaza kama kondoo aendaye kuchinjwa. Wewe hata uchinjwi. Vikelele nyumba nzima, hadi majirani nashtuka kwamba hiki kuna nini? Kuna bomu la atomic limelipuka. Hiki kimwanamke kuna shida gani? Au nyuki zimeingia ndani? Relax. Hii ni siri kubwa kwa wanawake. Relax. Ukitaka kufaulu, relax mwanamke. Relax. Hata wewe mwenyewe ndio uliondoka kwa wazazi. Unaanza kuwa na maneno ya ajabu. Mimi ndoa itanishinda. Sikuua kwetu. Kama ukuua umekuja kufanya nini kwenye ndoa hii? Kukuua umekuja kufanya nini hapa kwenye hii ndoa? Na vimaneno vyako vya kushinda. Sikuua, sikuua. Ulikuja kufanya nini kama ukuua? Inawezekana uliua wewe. Kwanza hilo neno limekujeje kama ukuua? Utakuwa uliua wewe. Tufanyie uchunguzi maisha yako wewe. Na maneno ya kipumbavu. Usige maisha ya majirani, yale ni ya kwao. Ishi ya kwako wewe. Kuwa mvumilivu. Shida iko wapi? Unakwama wapi? Utafeli mbinguni kijinga. Maana Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake. Wewe kuwa na matendo mema, kwani shida nini? Ha? Amebadilika mume wangu, hatumi tena message. Alikuwa ananitumia kila wakati. Sasa amebadilika. Badilika wapi wewe? Tulia. No, walibadilika kina Yuda sembuse waliokaa na Yesu kwenye high class. Walibadilika. Sembuse hawa puzi hao wanatembea chini hata hela hawana. Njaa kali. Wamezaliwa ukoo wa kichifu. Unafahamu ukoo wake? Ashindwe kubadilika. Kinabadilika kinyonga sembuse mume wako. Au nataka abadilike rangi kabisa ndio ujue kwamba amebadilika. Hizo tabia zisikutishe. Relax, kaa kwa unyenyekevu, msii Mungu, mpende hivyo hivyo, muheshimu, mjali, ndiye aliyekupa uzao. Tulia, usifuate maneno ya watu nje yanasema nini, kwa sababu hayatakusaidia. Ndoa ni unyenyekevu, ni upole, ni upendo, ni utu wema. Imeisha. Usishindane na mtu pasipo sababu, bila ya sababu, ikiwa hakukudhuru kwa neno lolote. Hiyo itakuwa ni baraka. Msamehe, kaa vizuri, achana na marafiki zako wanaoongeongea vitu vya kipumbavu waliofeli kwenye ndoa. Sababu kuna watu wanaweza kafeli kwenye ndoa, anataka wakufelishe na wewe. Achana nao, ni wapumbavu hao. Tunasema wapumbavu kwa sababu hawana hekima. Ehe. Umenielewa Kiswahili? Kaa vizuri na Mungu akusaidie. Baraka za Bwana ziwe juu yako.